Jamani wao, mume wangu wao.
Nani mume wako? Nani mume wako?
Jamani mume wangu. Jamani mume wangu, naomba basi hata nikupokee mizigo.
Nenda na mimi nakwambia.
Mimi jamani siwezi kuondoka enda. Hapana, hapana mume wangu, mimi siwezi kuondoka jamani, hapana.
Nenda, nenda.
Hapana mume wangu, sina pesa jamani.
Nenda. Nenda.
Naomba nisamehe.
Siwezi kuishi na mwanamke azai.
Kama ni mtoto nitakuzalia jamani mume wangu.
Hakuna. Miaka mingapi sasa tunaishi? Miaka mingapi tunaishi? Miaka mingapi? Eh?
Hapana mume wangu, hapana mume wangu, naomba unisamehe.
Tumeishi naye miaka mingapi?
Naomba unisamehe mume wangu.
Siwezi. Eh?
Nisamehe mume wangu. Nitakuzalia mtoto.
Mara ngapi?
Tumwambie Mungu wetu jamani mume wangu, nisamehe jamani.
Sasa hivi miaka inazidi kwenda, nazidi kuwa mzee, sina hata mtoto.
Tumwambie mume wangu.
Palikuwa na mwanamke mmoja aitwaye Hana. Aliolewa kwa muda mrefu sana, hakubahatika kupata mtoto. Palikuwa na mwanamke mmoja aitwaye Hana. Aliolewa kwa muda mrefu sana, hakubahatika kupata mtoto. Machozi na huzuni vilimjaa sana mwanamke huyo. Machozi na huzuni vilimjaa sana mwanamke huyo. Akamuomba Mungu, naomba unisikie maombi yangu e Baba. Akamuomba Mungu, naomba unisikie maombi yangu e Baba.
Ukinipa mtoto Mungu nitamtoa akutumikie. Nisikie Baba, ninakuomba. Ukinipa mtoto Mungu nitamtoa akutumikie. Nisikie Baba, ninakuomba. Nisikie Baba, ninakuomba. Nisikie Baba, ninakuomba. Nisikie Baba, ninakuomba. Moyo wake ulijawa na huzuni kila siku, macho yake yalidondosha machozi kila wakati. Moyo wake ulijawa na huzuni kila siku, macho yake yalidondosha machozi kila wakati.
Ni kweli kabisa machozi yalimtoka. Watu wengi waliweza kumdhihaki. Ni kweli kabisa machozi yalimtoka. Watu wengi waliweza kumdharau, lakini hakukata tamaa. Alijua tegemeo lake ni Mungu, aliendelea kumuomba Mungu, Mungu naye akamsikia. Lakini hakukata tamaa, alijua tegemeo lake ni Mungu, aliendelea kumuomba Mungu, Mungu naye akamsikia. Hey, Mungu, yo, Mungu
Alimsikia, akamjibu hitaji lake.
alimsikia. Hey, Mungu, yo, Mungu wapendwa, alimsikia.
Wengine walimsimanga sana Hana, na watu wengine walimsimanga sana Hana,
Lakini Mungu
lakini Mungu akapata mimba akamzaa.
akamtendea jambo jema, akapata mimba, akamzaa Samweli.
Lakini
Lakini Mungu akamtendea jambo jema, akapata mimba,
Mungu akapata mimba akamzaa Samweli.
akamzaa Samweli.
Yo, inawezekana mama yangu tangu uolewe haujapata mtoto.
Vumilia, omba Mungu utapata tu.
Vumilia, vumilia ndugu yangu we.
Vumilia, omba Mungu utapata tu.
Hey, haijalishi hata ukibeba mimba zinaporomoka mama yangu wewe.
Vumilia, omba Mungu utapata tu.
Vumilia.
Vumilia, omba Mungu utapata tu.
Ni pamoja na wale wote wanaopitia katika changamoto mbalimbali. Ndugu yangu vumilia, yupo mwanaume wa shoka atasimama kukusaidia.
Siku moja Bwana Yesu alipokuwa katika safari zake, alikutana na watu wengi wamebeba jeneza. Ndani yake imo maiti ya mtoto pekee wa mama mjane, wameenda kumzika huku mama yake analia. Siku moja Bwana Yesu alipokuwa katika safari zake, alikutana na watu wengi wamebeba jeneza. Ndani yake imo maiti ya mtoto pekee wa mama mjane, wameenda kumzika huku mama yake analia.
Yesu alipomuona akamhurumia, akamwambia mama usilie. Yesu alipomuona akamhurumia, akamwambia mama usilie. Akaligusa jeneza, mtoto akawa hai tena. Akaligusa jeneza, mtoto